Lakini kwanza kabisa kuelekea siku ya kesho.
Ya tayari wapinzani wetu kwa maana ya APR ama APR wamewasili alfajiri ya leo na kwa sasa wako hotelini na wanatarajia kufanya mazoezi yao hii leo majira ya saa 1:30 usiku katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
UBAYA UBWELA.
Kila kitu kuelekea katika tamasha letu kubwa la Simba Day kimekamilika na kikosi cha Simba hii leo kitafanya mazoezi katika uwanja huo huo wa Benjamin Mkapa majira ya saa 4 asubuhi, ikiwa ndio mazoezi ya mwisho kuelekea katika mchezo wetu na tamasha letu la Simba Day. Kwa ufupi tu Yusuf Kule, niseme tu ya kwamba kila kitu kimekamilika, maandalizi yote yamekwenda vizuri. Leo tunafanya majaribio kwa maana ya rehearsal katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale kwa ajili ya kuweka kila kitu katika mstari wake, na baada hapo tusubiri kuandika historia mpya ya tamasha la Simba Day.
Na usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa tuzo za TFF. Hamjaambulia chochote Ahmed, kama klabu mmelipokeaje hili?
Hayo ni ya msimu uliopita, kwetu hayana nafasi tena. Tunaangalia ya msimu huu, tumejipangaje kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio makubwa. Usajili ambao tumeufanya, maboresho ambao tumeyafanya kwenye kikosi chetu ni maboresho makubwa ambayo msimu huu tunatarajia kwenda kupata mafanikio makubwa, kuanzia kwenye ubingwa wa ligi na kuja kwenye mafanikio ya mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu aina ya wachezaji tuliokuwa nao safari hii ni wachezaji bora sana, ni wachezaji wazuri sana ambao tunakwenda kuchukua kila kitu kinachowaniwa katika mpira wetu wa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Naam. Wengi sasa wanasubiri kuangalia chama lao kesho likitambulishwa. Vipi kuhusiana na Kibu Dennis Prosper? Amesharejea kundini?
Kibu Dennis amesharejea kikosini na hii leo atafanya mazoezi na wenzie pale Benjamin Mkapa, na kesho atakuwa kati ya wachezaji watakaotambulishwa kwenye Simba Day. Waswahili wanasema mwenda teze na omo marejeo ngamani. Kwa hiyo kijana amerejea ngamani, kwa maana amerejea Simba Sports Club. Lakini yote kwa yote, niseme tu ya kwamba amefanya makosa kwa yale ambayo ameyafanya, kwa sababu hakufuata misingi ya kitaasisi, na kwa mantiki hiyo kama klabu bado tuna nafasi ya kumwadhibu kwa sababu amefanya utovu wa nidhamu. Tunafanya hivyo kwa sababu ya kutengeneza discipline ndani ya timu yetu na kumkumbusha yeye mwenyewe kwamba ziko njia sahihi za kufuata unapohitaji jambo lako. Lakini vile vile tunafanya hivyo kwa ajili ya kutuma ujumbe kwa wachezaji wengine ya kwamba ukiwa na jambo fanya 1, 2, 3 ili uwe salama kwako na kwa taasisi yako. Lakini kijana tayari amesharejea na jana amekutana na mwalimu Fadlu, wamezungumza, na kwa upande huo kila kitu kinakwenda sawa sawa. Lakini kwa upande wetu kama utawala lazima tuchukue hatua za kinidhamu ili kuweka mambo sawa sawa.
Kibu Dennis Prosper amerejea kundini na leo atakuwa sehemu ya mazoezi ya wachezaji watakaofanya mazoezi pale uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea kesho, kwa mujibu wa semaji la CAF, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports. Lakini kila kitu kuelekea siku ya kesho amesema kipo clear. Wapinzani wao tayari wapo mjini. Kibu anaingia nadhani
Ameshasamehewa. Yeah, ameshasamehewa kwa sababu ukitazama kwamba amepewa ruksa ya kuzungumza na coach na wameamaliza. Ingawa Ahmed anazungumza anasema kwamba wao kama watawala kuna kitu wataendelea nacho. Kwa nini wasimalizane naye mapema kabla hawajamruhusu kwenda kuonana na coach? Kwa sababu tayari mchezaji ameshafanya vitendo vya utovu wa nidhamu. Sasa kwa maana ya kumruhusu kwenda kuzungumza na coach na kuyamaliza, lakini pia kuwepo katika Simba Day, maana yake kwamba uongozi wa Simba wamekwisha msamehe, kwa sababu tayari mtu amefanya makosa, lakini unaweza kuona kwamba Amepewa nafasi ya kuzungumza na kocha na kocha amemruhusu, na siku ya Simba Day atakuwepo. Maana yake kwamba uongozi wa Simba wameshamsamehe kwa yale matendo ambayo ameyatenda, na kiukweli kabisa hayakuwa matendo mazuri. Nafikiri Kibu inabidi ajitafakari, lakini pia kikubwa atazame na namna ambavyo watu wanaomsimamia, kwa sababu huu ni ushauri mbovu mbovu kabisa kutowahi kutokea, haswa kwa wasimamizi wa Kibu, kwa sababu hawakuitendea haki Simba, kwa sababu kuna vitu vingi vilifanyika nje ya Simba ambavyo mimi binafsi navijua havikuwa sawa sawa kwa mtu ambaye mwenye maarifa mazuri kabisa na msimamizi wa wachezaji kufanya kitendo kama hichi sio kizuri.
Kuwahi kutokea.
Yaani ni kuifedhesha Simba na kuifedhesha shirikisho la soka nchini Tanzania TFF kwa vile vitendo walivyovifanya, kwa sababu ulikuwa ni udanganyifu ambao kama ungegundulika kule ambapo Kibu alipokuwa amekwenda kupeleka zile document, angejiweka matatizoni makubwa sana katika safari zake za bara la Ulaya.
Ipo haja ya Simba kutoa adhabu stahiki kwa mchezaji ili kuondoa upepo ama zile mindset za baadhi ya wachezaji ambao wanataka kwenda kwenda tu vile ambavyo wanavyotaka Nasir Khalfan, bila kujua kwamba mpira una taratibu zake, mpira una miko yake.
Yes, kama taasisi mnakuwa mna namna ambavyo mmejipangia nyinyi kama taasisi kujiendesha, na haijalishi ni nani ambaye anatoka kwenye mstari anastahiki kuwajibika. Unajua, unapomwacha mtu fulani labda kwa ajili tu yeye ni fulani na usimwajibishe, inakuwa inatuma message mbaya kwa ili group lingine lote la wachezaji ambao walikuwepo nalo. Na Simba aliwahi kuwa na tatizo hilo kwa nyakati tofauti tofauti. Kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanawahendo kama wao ni wakubwa labda kuzidi club, na baadaye tukaona matunda yake hayakuwa mazuri. Kuna baadhi ya wachezaji wengine wengi wakaanza kuhisi na wao wanaweza wakafanya hivyo vitendo, lakini unapomwajibisha mmoja inakuwa ni direct message kwa hao wengine wote, wanajua kama na wao siku wakikingeuka watakutana na hilo rungu ambalo amekutana nalo mwenzao. Kwa hiyo ni unasema ni sehemu nzuri sasa club kama ya Simba wao kuonyesha jinsi gani ambavyo wapo serious kwa mtu ambaye anaweza akatoka kwenye njia ambayo amekubaliana nayo kufanya kazi. Hichi ambacho amekifanya Kibu, athari yake ni kubwa sana. Kwanza hajahusika kwenye pre-season nzima ya Simba. Simba ambayo kocha ni mpya, wachezaji wengi ni wapya. Tulitegemea kama angekuwa pre-season ile ndio ilikuwa nyakati nzuri ya yeye kuweza kuzoeana na wenzake, kutengeneza combination, kujua wenzake wajue namna ambavyo anacheza kwenye mazoezi. At least mchezaji na mchezaji mnaweza mkajuana ile tabia kwamba huyu anapenda kufanya mikimbio hii, huyu anapenda kufanya kitendo hichi. Kwa hiyo wenzako wanakuwa wanajua, hata akiwa na mpira wanajua jinsi ambavyo una behave. Kwa hiyo wanajua jinsi ambavyo unaweza wakaconnect na wewe. Lakini kama umekosekana kwenye pre-season, manake unaenda kutengeneza huo ugeni na wenzako. Then kocha mpya pia alikuwa anahitaji kukaa kwenye pre-season na huyu mchezaji ili kujua mapungufu yake yapo wapi, threat yake ipo wapi, ajue namna ambavyo anaweza akamtumia. Kiukweli Kibu kwa season iliyopita kuna madhaifu ambayo alikuwa nayo na yalikuwa yanastahiki labda ushauri kutoka kwa coach. Kwa uwezo aliokuwa nao Kibu kufunga goli moja kwa msimu mzima uliopita sio numbers ambazo zinaridhisha, na siamini kama Kibu uwezo wake ndio umeishia pale. Kuna msimu ambao Kibu alishakuwa top scorer wa Simba. Kwa hiyo kama alishawahi kutuonyesha anaweza kuwa top scorer wa Simba, manake anaweza kuchangia upatikanaji wa magoli zaidi ya huu ambao ameufanya msimu uliopita. Kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu wa yeye mkubwa sana kuwa kwenye pre-season. Mbali na umuhimu wa yeye mchezaji kuwa kwenye hiyo pre-season, lakini hata klabu ya Simba pia ilikuwa inamhitaji Kibu kuwepo kwenye pre-season. Kuto kuwepo manake inamwathiri yeye kama mchezaji, lakini inaathiri pia taasisi ya Simba. Kwa hiyo ni vyema sana mchezaji akitoka kwenye miiko ambayo mmejipangia kumchukulia hatua ili iwe message pia kwa hao wengine.
Chief Marumbo, shabiki na mwanachama Young Africans, anambia Mkule,